Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema haina nia wala mpango wa kufuta sheria ya adhabu ya kifo licha ya utekelezaji wake kutofikiwa. Sheria ya mwenendo wa jinai namba 7 ya mwaka 2004 inatambua sheria ya adhabu ya kifo chini ya kifungu nambari 305, ambapo utaratibu wa utekelezaji wake umeelezwa katika kifungu 305 hadi 310 ya sheria hiyo. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Akijibu maswali ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, Naibu Waziri wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Hamis Mwalimu, amesema sheria ya utekelezaji wa adhabu ya kifo ni swala mtambuka ambalo linahitaji ushirikishwaji wa wadau wa sekta mbalimbali.
Kujua hivi ni sababu gani zilizopelekea kutunga sheria ya hukumu ya kifo ambayo isiyoweza kutekelezeka.
Ni utaratibu gani ambao unaotumika baada ya mtu kuhukumiwa kunyongwa? Je, akishahukumiwa tu kunyongwa anapelekewa taarifa Mheshimiwa Rais ili sasa atoe ruhusa anyongwe?
Sasa utaratibu upo, umeelezwa, kwa maana kwamba Mheshimiwa Rais kutoa amri ya kwamba mtu huyu auliwe au anyongwe, sio kwa maana kwamba itekelezeke. Ana ridhaa yake mwenyewe na sheria bado ipo na itaendelea kuwepo kwa muda huu. Kuwepo kwa adhabu hii ya kifo si suala la wananchi kuwatia hofu. Inawezekana hiyo hofu ikawa katika njia nzuri zaidi, kwa sababu mtu tayari anapoona kwamba pana adhabu ya kifo, kwa hivyo yeye mwenyewe ataendelea kujizuia kuyafanya yale makosa.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamechangia mswada wa kufuta sheria ya adhabu na kutunga sheria mpya ya adhabu na kuweka masharti magumu ambayo yataweza adhabu mbalimbali kufanyiwa kazi, ikiwemo suala la uzalishaji ambalo limeibua hisia nyingi kwa wajumbe wa baraza hili.
Serikali izidi kutoa elimu juu ya swala hili, kwa sababu mtoto yule unapoamua kumalizana naye nyumbani kusema kwamba aolewe, unamnyima haki zake za kimsingi. Lakini sasa ni swala ambalo sasa hivi hasa ikipita sheria hii, naamini kwamba kuna kesi nyingi sana zitatolewa hukumu majumbani ya kuozeshana.
Kwa hiyo tushukuru sana katika mswada huu wa sheria, adhabu nyingi zimeongezwa ili kuona kwamba zinaendana sasa na wakati na zinaendana na uzito wa makosa.
Lakini sasa tunaipongeza sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa makusudi ya kuamua kwamba kwa sasa kuanzia katika kifungu cha 109 kinasema kwamba mtu yoyote ambaye anabaka isipokuwa katika mazingira yanayoelezewa katika kifungu cha pili atapewa adhabu ya kifungo cha maisha, na katika hali nyingine yoyote atapewa kifungo kisichopungua miaka 30.
Nikiripoti kutoka hapa Baraza la Wawakilishi Chukwani, Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.